Kuwa unagoma, unapewa uji usio na chumvi, uso unakunjamana. Kwa nini usizeeke? Umri wenu saizi haujui mtoto wa kike yuko wapi, mwanamume yuko wapi, wote hauwezi kujua. Hata ukiwa kwenye gari unapokelewa kitoto. Zamani unacho hicho, hakuna anayekupokea. Maana kitoto kimekunja uso kama kimelamba gongo. Siku hizi nyewe wazuri wote wazuri hapa, wasichana wazuri. Huyu anapiga kinanda, handsome boy, unaona? Mademu wanawataka kwa nguvu ujue. Toka we. Wanatabu hawa. Kama mpiga suti mwenyekiti na suti unajua ana hela tu. Na ukianza naye hata ukiomba namba ya simu anarusha kwanza. Mmemwona shemeji yenu, shemeji yenu wapi? Wewe tulia, unajiharibia ujue. Ndio maana wengine mimba imeanza tu wiki mbili anatema mate po. Po, tulia, wataitoa wachawi. Tutaiona kwenye dela mimba ya jifichi. Wiki mbili tuko pa. Pa, wote tunajua una mimba, wewe tulia. Haifichiki mimba. Mtu amekuapproach kidogo. Jamani shemeji yenu, shemeji yenu. Wewe una tabu wewe. Mihemuko Mungu awatulize. Kuna aina nne za mihemuko, nitazungumza nanyi siku nyingine. Mihemuko mingine ya kupiga story tu. Sasa wewe unafikiri kupiga story ndio tayari unaparamiwa kama bodaboda. Hakuoi anakimbia. Na mkae mbali, kaeni mbali. Na hizi salamu zenu za leo hizo wao wao. Msalimiane mbali mbali eti wao. Mnaanza am am, mwisho anamalizia tatu am. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unajua umeondoka hiyo. Amen. Eti wao wao, mwenzio yuko prison, wewe wao. Msalimiane kwa mbali. Wewe mnashikana mkono dakika 10 nzima eti mnasalimiana. Kwani mkono ndio wenye salamu? Kaeni mbali, kuna viungo vingine haviokoki. Wewe kemea tu, kemea toka. Haviokoki. Miaka ya nyuma wokovu wa kijinga tunalala kwenye majamvi. Unasema sisi tumeokoka. Walipata mimba vijana. Kaa mbali, kimbia mbali. Amen. Sio jifanye toka kwa jina la Yesu. Bwana amesema toka. Na wakati mwingine walokole hakuna ku approach. Unasemaje? Mimi nakusikiliza wewe. Eh? Unanisikiliza mimi ndipo na. Ngoja niwaombee vijana wangu. Amen. Amen. Hakuna kumhurumia mtu hapa. Koma. Ukisikia miemuko ya nguvu nenda gym. He, he. He, he. He. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaota. Kila akiota akimaliza anakemea godoro. Analala chini anaota tena. Basi ngoja tuache huko. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya vijana wako hawa na wazazi. Asante kwa ajili ya wazazi waliozaa watoto hawa na walezi. Uliwapa zawadi, e Bwana. Hakuna mzazi alitarajia watoto waharibikiwe. Umesema ikiwa wazazi wa kidunia wakituomba mkate hatuwapi jiwe, wakituomba samaki hatuwapatii nyoka, wakituomba yai hatuwapatii nge. Umesema ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa vipawa vyema watoto wetu, Mungu kuruhusu tumbo la mama huyo lipokee mimba ya machozi yenye maumivu kama nyoka, kama sumu ya nyoka. Walipozaliwa tulipiga vigelegele, leo ziko ndoa hazina vigelegele, yako machozi na maumivu. Eh Bwana, wako wazazi wamelia machozi. Tulitamani vijana wetu wafanikiwe, wastawi kwenye maisha. Wengine wamepita kwenye changamoto nyingi, wengine wamezalishwa wametelekezwa, wengine wanashindwa kuoa, hali ya kiuchumi ni mbaya, wengine wameingia kwenye mapombe, eh Bwana, wengine wanavuta bangi ndumu, wengine wamebatuliwa na mirungi. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya watoto, hatuwalaumu. Tunasimama leo kama makuhani, tunatabiri safari yao ya maisha ya mwaka 2023. Unakwenda kubadilisha maisha yao. Hutakumbuka dhambi za ujanani. Tunafuta na kuwatakasa kwa jina la Yesu. Tunatamani wazazi wapige vigelegele tena, roho ya machozi itoweke. Muhurumie mama huyu aliyezalishwa ametelekezwa, wahurumie wanaotamani kuachana. Tunaweka mikononi mwako vijana wetu wasioolewa wapate waume, matumbo aliyofunga wakazae. Roho za mafarakano kwenye ndoa tunakataa, wanaotamani kuachana tunakataa, toka kwa jina la Yesu. Roho za umaskini tunakataa, tunatabiri maisha mema, toka kila roho ya mateso. Roho za magonjwa tunakataa, wenye HIV wakapone kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa machozi ya wazazi, usiwaonee watoto hao, e Bwana. Roho za madeni tunakataa, roho za magomvi tunakataa. Tunatamani kuona wakifunga ndoa, na wengine kwenye kongamano hili Macho yao yaoshwe, waone wachumba mahali hapa, wengine waone thamani yao. Maana hata kama tungeulizana kila mmoja amepata wapi mchumba wake, hatukuja hapa kwa bahati mbaya. Wengine kwenye misiba tumepata mademu, tunatamani hapa wengine waoane. Tunakataa maroho ya boyfriend na girlfriend, toka. Tunawatenganisha hata wale walio kwenye uzinzi, kuanzia leo wakibusiana wang'atane, watiane meno kwa jina la Yesu, watemeane mate, waombe maombi ya kinyaa, watengeneze miguu yao membamba. Tunawatenganisha, toka roho ya kinyaa, kutiana meno, hakuna kubusiana, msibusiane kuanzia leo. Na wewe unayehonga kama marejesho, toka, tunza hela yako, tunza hela yako. Na wewe unatamani kuhongwa sijala, kale kwa baba yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaambiwa umelala, lala mwenyewe, Bwana akupe usingizi. Hakuna kutamani mume wa mtu. Unabeba kizee cha watu, unavuruga ndoa za watu. Baba akutoe kwa hicho kizee, ukione kinanuka tumbaku, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka mipepo ya namna hiyo, tunawafarakanisha. Wakina mama mnaolia kwa ajili ya ndoa, huyo mwanamume anayekwenda nyumba ndogo, tunatengeneza roho ya kufarakana, wakapigane kuanzia leo, wang'atane kwenye mapaja. Toka nyie wajinga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunarudisha ndoa zao, tunarudisha uchumba uliofutika, uliochukua miaka 5 kama anasomea udaktari. Hakuna uchumba hapo, utapeli. Tunakataa kwa jina la Yesu. Maneno ya uchumba matamu leo tunayarudisha. Hakuna maneno mabaya. Zamani waliitana vizuri kwenye ndoa, walilala wanakoroma, hakuna makelele. Leo wanaamshana unakoroma, wakakorome sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na usingizi uendelee kwa jina la Yesu, kwa damu. Hakuna kufa kwa ajili ya mwanamume. Hujazaliwa na mwanamume, mwanamume baba yako, toka wewe mjinga, tulia, muangalie Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Roho Mtakatifu waombee, irudishe tena Namanga kwenye uchaji wa Mungu. Warudishe watoto wako kwenye uchaji wa Mungu. Wanaofanya ngono ndani ya kanisa na wafanya kanisa wakaonane sura mbaya, tunawavalisha maksi mbaya kwa jina la Yesu. Toka wewe unaonga hela ukafilisike. Amen. Amen. Amen.
Ongeza shangwe kwa Yesu. Afu kama umekaa chini unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama.